Sasa Gamondi naye ni muumini wa direct football, pasi zipigwe lakini za kwenda mbele. Hapa lazima Mkude na Gamondi wafanyie kazi eneo hili, vinginevyo inaweza kaja mambo yale yale. Sawa, ndio, kwa sababu pasi zinapigwa lakini zinatakiwa nyingi ziweza kwenda mbele.
Mbao ndefu.
Sasa 21 katika 41, maana yake 20 tu ndo zilikuwa na forward movement. Upo. Hiyo ni hasi kwake. Kingine, dakika 45 zilizocheza wewe ukiwa kama holding midfielder, kiungo pale, ni double pivot ilikuwa, sio? Unatakiwa kuna majukumu yafanye ya kiulinzi, kwa sababu timu inaposhambuliwa kwenye transition kutoka kushambulia mnashambuliwa, wewe unatakiwa uwe sehemu ya walinzi. Vipimo vya ulinzi ni kama vifuatavyo, baadhi siwezi kuvitaja vyote, pamoja na aerial duels, mapambano ya mipira ya hewani, lakini kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling ni kuingia uvunguni kwa mpinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara ya foul kwenye lango lenu. Yeye dakika 45 hajafanya tackling hata moja. Sawa. Kuna kitu kinaitwa interception. Interception ni kunyang'anya mipira kutoka kwa mpinzani. Hapo yani unachukua, unakuwa na maarifa mengi, unachukua mpira bila production. Huchezi foul, hufanyi tackling. Mchezaji A wa upinzani anampasia mpinzani B, wewe unawahi unachukua mpira kabla hujafika, hiyo ni interception. Mpinzani anakokota mpira, wewe unafika unamzidi maarifa, unachukua, inaitwa interception. Lakini wakati mwingine anapiga ile anatuliza tu, mnaita control pass na sebule. Inaitwa wewe umefika umechukua, inaitwa interception.
Control mvua.
Mkude dakika 45 hakufanya interception hata moja. Upo. Kuna kitu kinaitwa clearances. Clearance ni kuosha mpira, kuubutua, kuusafisha.
Unitoke nipumue.
Unauondoa katika eneo hatari, walau lango lenu liwe salama. Mkude hakufanya clearance yoyote katika dakika 45. Kuna kitu kinaitwa blocking. Blocking linapigwa shuti, linaelekea langoni mwenu, wewe unaenda unalizuia. Kwa makipa sometimes anasema save. Sio? Kwa mchezaji wa ndani ukiuziwa mpira ulikuwa umelenga lango, wewe umeuziwa, wanaita blocking. Mkude blocking ilikuwa sifuri. Lakini ni mechi ambayo amefungwa 3-0. Yeye kama kiungo mkabaji hapa, unaona ana kazi ya kufanya. Kazi zaidi ya kufanya kuhusiana na ninayosema inakuja kama ifuatavyo. Wenzake anaenda kuungana nao kwenye kikosi kwenye masuala haya. Tuanze na nani?
Tuanze na Khalid.
Khalid Aucho. Khalid Aucho kacheza dakika 604, tackling kapiga 14, interceptions 12, sawa, clearances 4, block 1. Mwingine
Bangala.
Bangala. Bangala kafanya tackling 7, sawa, interception kafanya 10, clearances kafanya 4, blocking kafanya 2. Bangala. Mwingine Mudathir Abbas.
Mudathir Yahya.
Mudathir Abbas kafanya tackling 15, interception 7, lakini clearances Mudathir Abbas kafanya 3. Sawa. Mwingine Zawadi Mauya.
Zawadi Mauya.
Zawadi Mauya tackling 1, interception kafanya 4, clearances 1.
Sawa sawa.
Mwingine Shwaboy. Shwaboy kafanya tackling 9, akafanya interceptions 5, clearances 1, block 0 katika dakika 471 alizocheza. Zawadi Mauya nimekwambia dakika 64, Aucho dakika 604, Bangala dakika 737, nani mwingine? Mudathir Abbas dakika 767, Zawadi Mauya dakika 64, nimeshakwambia.
Zawadi.
Shwaboy dakika 471. Pasi kapiga 270. Mkude manake lazima a raise bar, a raise standard, aongeze ubora wake, awe Mkude yule sio Mkude yule msimu uliomalizika. Akija Yanga Mkude wa msimu uliomalizika apati namba kwa waungwana wanaowakuta hapa.
Unakiwasha.
Ndio, kwa sababu fikiria Zawadi Mauya dakika 64 tu ameregister tackling, ameregister interception, ameregister clearances, amepiga pasi 29, sawa eh? Kwa dakika 64 za mechi 7. Hawa wengine takwimu zao nimekutajia zote, haina haja ya kurudia. Yeye hizi tackling, interception hadi faulo. Ngoja nikupe ya faulo. Faulo, kinara wa faulo Yanga katika kombe la shirikisho hizi mechi 12 ni Khalid Aucho. Unajua kwa sababu gani? Yanga wanajijua. Yanga ya Nabi. Najua Gamondi naye atafanyia kazi. Mabeki wao tuseme wao mipira ya kutenga inawadhuru sana. Kwenye ligi kuu walicheza dhidi ya Ruvu Shooting, walishinda 2-1 kwa Mkapa. Bao moja wamefungwa na Roland Msonjo, mpira wa kutenga. Upo. Wamecheza na Azam mechi ya mzunguko wa kwanza ilisha 2-2. Mabao mawili Azam alifunga Malikundu, alifunga Amoa. Ni mpira wa kutenga. Wakafungwa 2-1 na Ihefu. Bao alifunga Never Tigere, bao alifunga Leni Kisu kwa kona imepigwa na Never Tigere, mipira yote ya kutenga. Mechi ya dabi na watani wamefungwa 2-0. Bao la kwanza la Simba amefunga Inonga Baka.
Mpira kona fupi akapiga Kapombe, ni mpira wa kutenga. Mabao kibao hayo, sio? Katika mabao 18 wafungwa hayo wamefungwa kwa mipira ya kutenga. Kwenye kombe la shirikisho Yanga wamefunga mabao 17, wakaruhusu mabao 7, sio? Katika mabao 7 waliofungwa Yanga, matano ni mipira ya kutenga. Wamecheza dhidi ya US Monastir wakafungwa 2-0, mabao yote mipira ya kutenga. Wakatoka 1-1 na Real Bamako. Dakika 90 plus Emili Kone yule wa Real Bamako akafunga mpira wa kutenga wa kona. Wamecheza na TP Mazembe ameshinda 3-1. Lile moja akafunga Alex Ngonga mpira wa kutenga. Wamecheza na USM Alger wamefungwa kwa Mkapa 2-1. Bao la kwanza kafunga Iman Mahias mpira wa kutenga. Sasa ili kukabiliana na hayo, Yanga chini ya Nabi ilikuwa masuala ya faulo zimalizwe huko huko mbele huko katikati huko, wasije kucheza walinzi, kwa sababu wakicheza faulo eneo la ulinzi karibu na lango huwa wanafungwa. Upo namna pekee, mbali na jitihada nyingine za kudhibiti mipira ya kutenga, zipo njia nyingi, lakini mojawapo ni kwamba hizo faulo basi biashara ishe huko katikati, na hiyo kazi alikuwa anaifanya nani sasa? Aucho ndo kinara wa faulo, japokuwa kacheza mechi 9 kati ya 12, kacheza faulo 26. Namba 2 kwa faulo Mudathi haya basi kacheza faulo 22, ndo viungo sawa.
Nakuelewa.
Kwa mfano mechi dhidi ya Marumo Gallants kwa Mkapa, Yanga ameshinda 2-0. Ukuta wote wa Yanga ambao ulikuwa na nani huyu Ibrahim Hamadi Ibrabaka, sio? Alikuwepo Mwamnyeto, alikuwepo Dickson Job, alianza Kibwana Shomari, baadaye alikuja kuingia Lomalisa. Wote hawa nyuma hawa, wote niliowataja, mechi nzima dakika 90 wamecheza faulo 3 tu. Kwa sababu gani? Dickson Job kacheza faulo 2, tena moja alionewa, inakumbuka. Faulo nyingine kacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibra Baka tackling zake zote hajacheza faulo dakika 90. Kibwana Shomari hakucheza faulo yoyote katika dakika alizocheza 45. Lomalisa Mutambala dakika 45 hakucheza faulo yoyote. Aucho kacheza faulo 5. Kawazidi walinzi wote. Na alikuwa anafanya hivyo ndo kwa sababu hiyo hiyo, wewe maliza huko. Pale wamegawana majukumu. Yeye anacheza, anadhibiti wapinzani wale machachari machachari anachapa. Sawa. Hata kushika jezi. Alafu Bangala yeye pasi master, amegawana majukumu. Upo. Sasa Mkude ambaye anatarajiwa hapa hapa katika hizi nafasi mbili hapa. Mechi hiyo dakika 45 na Raja hakucheza faulo yoyote na wala hakuchezewa faulo yoyote. Kwa hiyo impact yake ilikuwa kwenye zile pasi nilizosema. Hakuwa na cross, hakudribble mpira, dribble sifuri, tackling sifuri, interception sifuri, clearance sifuri, blocking sifuri, foul hajachezewa, foul hajacheza. Bangala mechi zote alizocheza kacheza faulo 14, yeye kacheza faulo 17. Sawa?
Nakuelewa.
Sasa katika mazingira kama hayo, maana ni eneo ambalo Mkude atatakiwa, narudia tena, aongeze ili afiti na Yanga. Vinginevyo hao wanaweza wakawa wanapewa yake kwa sababu wana vya ziada. Huyo Mudathi haya basi, mbali na yote nilosema, ana goli, ana assist, ana pre-assist kama 3 kwenye kombe la shirikisho nazungumzia. Sawa? Lakini pia ana cross. Umeshaona? Amepiga mashuti 8. Mudathi haya basi, mashuti 8, 4 amelenga lango. Ndio viungo anaenda kucheza nao. Lakini huyu Mudathi atishi sana kwa sababu hizi sifa nyingine za kiushambuliaji alizipata wakati amepewa jukumu la kuadvance zaidi. Sawa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo lazima ajipange. Lakini kwa ufupi tu, Mkude anacho cha kuwapa Yanga. Itategemea, nimeshakielezea, cha msingi yeye sasa au prove wrong au ambao wanaona Yanga hapa Yanga amepigwa.
Ambacho tayari umeshakielezea.
Lakini Yanga wanacho cha kupata kwake kingine cha kibiashara. Kivipi? Unajua ile mchezaji asajiliwe katika timu moja au nyingine, ni vizuri tukanufaisha watazamaji wako. Kuna vitu wanaangalia vifuatavyo. Moja, players performance. Kiwango chake katika wakati husika kikoje? Sasa hapa kwa sababu Mkude kacheza jumla ligi kuu mechi 30 jumlisha mechi 8 za Simba ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi. Nimetaja michuano miwili tu, sijataja kombe la shirikisho la Azam, sijataja kombe la Mapinduzi, sijataja mechi za ligi ya mabingwa preliminaries. Nataja mechi 8 hatua ya makundi mpaka robo finali na mechi 30 za ligi kuu. Mkude kacheza dakika 1003. Si dakika 958 ligi kuu jumlisha dakika 45, dakika 1003. Hapa manake kiwango cha uvujaji jasho kwenye timu uwanjani kwa michuano hiyo miwili, Mkude alicheza kwa asilimia round 29. Kwa hiyo maana yake kwenye gharama Simba kama walikuwa wanamlipa kila shilingi 1710 na kula kwao, anawarudishia shilingi 29.
Inakuwa sawa.
Ndio kama kipimo. Hapa msisitizo sana. Kama kipimo ni ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi, kama kipimo ni mechi 30 za ligi kuu. Sawa. Sasa mwisho wake wamemalizana. Kumalizana maana yake kwanza hapa tufafanue.
Ili neno watu wanatumia vibaya sana. Hajaachwa Mkude, ila amemaliza mkataba wake.
Haja.
Lazima zile thank you zile watazamaji wako wajue kuna tofauti. Kuna thank you za kuachwa, kuna thank you mtu kamaliza mkataba wake.
Na Simba hawakutaka kumuongeza.
Hawakutaka kumuongeza, kwa hiyo hawajamwacha. Ila wameona wao hawajitendei haki na Mkude hawamtendei haki. Kwa sababu gani? Nimekwambia kwa sababu kama ni kipimo ni ligi ya mabingwa na ligi kuu, kila shilingi 1000 aliyomlipa Simba Mkude kwa ajili ya ligi ya mabingwa na ligi kuu kwa msimu uliopita, return yake ilikuwa ni shilingi 290. 710 imekula kwao. Ndio kwa sababu sitakiwa acheze dakika 3420 kwa sababu dakika 2700 za ligi kuu, dakika 720 walizoishia za robo finali kuanzia hatua ya makundi. Sawa.
Wale
Lakini pia wamtendee haki Mkude kwa sababu kipaji chake wanakifubaza, hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo inafika mahali wanasema bana, hatukutendei haki, safari njema. Lakini pia na wao wanaokoa fedha kwa sababu hizi klabu shughuli zake hazihusiani na njia kwenda kuona ufalme wa mbinguni. Ni biashara pase.
biashara.
Yes, ni mchezo katili, kitu kitu, give and take. Sawa?
Nakuelewa.
Sawa. Sasa kwa hiyo kwenye players performance hapa Mkude tiki yake inakuwa kadogo dogo kwa sababu Yanga wamemwona vipi katika cheza asilimia 29 tu za mechi 8 za ligi ya mabingwa na mechi 30 za ligi kuu.
Tiki inakuwa kama V.
Kadogodogo hivi. Sawa. Kitu cha pili baada hapo tunaangalia fit within a system. Can he fit within a system? Je, Mkude anaweza kuendana na mfumo wa Yanga? Gamondi anatarajiwa kumiliki zaidi mpira. Akiwa anamiliki zaidi mpira, mifumo itakayotumia ni pamoja na 4-2-3-1, 4-3-3, 4-4-2 Diamond. Mkude umo. Bonge la tiki. Alikotoka Simba ndo alikuwa akicheza hivyo hivyo.
Anafaa.
Yes, hapo bonge la tiki. Kuanzia Mkude huyo msimu uliopita mpaka Mkude yule moto yule, nungu nungu yule. Sawa, ana fit.
Sawa, jambo lingine?
Kingine, mahitaji ya kikosi kwenye nafasi husika. Kuna upungufu, yani timu haiwezi kusajili mchezaji mfano tu namba 2 wakati na namba 2 waliotimia idadi na wanapata nafasi ya kucheza. Kumchukua mchezaji mwingine namba 2, msipopiga hesabu vizuri, vinginevyo huyo mtu awe na kipaji cha ziada aje afunike hao waliopo, kwa sababu vinginevyo ni upotevu wa rasilimali. Sawa. Sasa kwenye eneo hili Mkude hapa panatiki. Kwa sababu gani? Yanga kuna viungo nimewataja, sio? Lakini kuna gapu. Kivipi? Aliondoka pale nani? Tukisema Feisal Salum kuna Mudathir.
Yeah.
Kuna EPL Boy Bigirimana. Alikuwa namba ngapi yule?
Bigirimana, yes, anaondoka chini ya.
Mbadala wake nani?
Ni Jonas. Sema.
Yes. Kwa hiyo ina maana amekuja pale kwa sababu Yanga wanashiriki michuano mingi katika msimu wa 23-24. Wana Ligi Kuu Tanzania Bara watetee ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo, Shanogewa washachukua mara mbili mfululizo. Kumbuka walishapata pigo la kuburuzwa misimu minne mfululizo na Simba. Wao ndo kwanza wako nusu ya kile walichokifanya Simba. Kwa hiyo watatamani wachukue tena, na maanisha kwa miaka karibuni. Mara mwingine anasema mbona mwaka fulani, nazungumzia karibuni. Sawa. Wana ligi ya mabingwa ambayo hawajaonja hatua ya makundi tangu Mzee Matunda marehemu mwaka 1998. Ni wakati wao huu sasa. Ligi ya mabingwa walau wafike hatua ya makundi, ndio management, ndio mashabiki wao wataelewa vizuri. Vinginevyo wataona mnatupiga. Na ukumbuke kanuni mpya za CAF, hakuna kuteleza uangukie shirikisho.
Yeah, yes, mpya.
Ikitoka imetoka.
Imetoka hiyo.
Kwa hiyo ili walizishe management, benchi la ufundi na wachezaji wao wana kazi kuhakikisha walau ligi ya mabingwa waende hatua ya makundi. Sawa. Wana kazi pia ya kombe la shirikisho la Azam. Ushachukua mara mbili mfululizo, watatamani mara ya tatu mfululizo. Kumbuka wakati huo kuna Simba kila siku anashusha mashine tu. Mara Kramo, mara Fondo.
Onana.
Onana wachezaji wote wako kwenye kiwango cha juu, unasikia huyu MVP Kameruni, kuna MVP Rwanda, kuna mfungaji bora, wanashuka tu. Kuna Azam wanashusha mabalaa juu ya mabalaa. Kuna beki bora namba 3 Sidibe kwenye chani. Kuna mwamba yule anajimwili yule anaitwa Hassan Diao.
Striker fulani. Akipiga kichwa kama kapiga na mguu.
Yes, yupo. Wanazidi kuimarisha. Kuna Kipre Junior msimu ambao anatakiwa akue kwa sababu ana kipaji, lakini msimu uliopita aliwazingua Azam.
Carbon 14 na
Hajaonyesha lakini kwa sababu umri wake unamruhusu, maana msimu atataka abane. Lakini pia kuna kocha Yusuf Dabo yupo nao. Nimetaja ni kwamba ni tishio kwa Yanga. Kuna Singida Big Stars, kuna Namungo, kuna KMC washampeleka Mwalimu.
ushindani upo.
Wao wanataka ubingwa mwingine. Lakini kuna Kombe la Mapinduzi na michuano yote itakayojitokeza. Kuna ngao ya jamii ambayo safari hii ina mechi, tournament ya mechi, kuna timu zote nne za juu zipo hapo Mkwakwani. Sasa lazima uwe na wachezaji wa kutosha wa safu ya kiungo, kwa sababu kuna nyakati mwenendo wa mechi na mfumo mwalimu atataka Aina fulani ya mchezaji itamhitaji Mkude na sio mwingine, lakini kuna kupumzishana ili ujiwekee nishati nyingine kwa ajili ya kutumika mechi inayofuatia baada ya kucheza mfululizo. Kuna injuries, kuna kadi. Uliona Aucho alikosekana, nini kimetokea? Alikosekana kwa sababu ana kadi za njano zilizomfanya akose mechi. Ni technical reasons, ni sababu za kiufundi. Sasa na kwa sababu staili yao kucheza pale, foul zinatakiwa zichezwe kwa wao pale, upo uwezekano na wengine pia wakakutana na adhabu za hivyo, wengine waweze kucheza. Tulikuwa tunazungumza eneo la kufit kwenye system, nani mahitaji. Kwa hiyo hapa tumesema kuna tiki. Lakini kuna kitu kingine tunasema market value na cost. Thamani huyo mchezaji sokoni na gharama za kuwa naye. Vipi? Hapa pana bonge la tiki kwa sababu Yanga wamempata bure, kamalizana na Simba. Upo. Kwa hiyo hawajavunja benki kupata mchezaji wa kaliba ya Mkude mwenye CV kubwa. Hawajatoa hata shilingi. Watazamaji wako waelewe, tunaposema bure tunamaanisha ifuatavyo. Ukisajili mchezaji kuna gharama kuu mbili. Moja ya kumnunua kutoka kwa taasisi inayomiliki, maana yake klabu hapo. Mbili, gharama za mchezaji mwenyewe binafsi, tunaita personal terms. Personal terms mnazungumza mambo ya mshahara na bonuses. Watazamaji wako wajua, wakisikia mchezaji fulani kanunuliwa sijui milioni 400, mchezaji apate hata shilingi? Apate hata shilingi, kwa sababu wachezaji katika biashara ya mpira wa miguu, wachezaji ni mali, ni assets. Tofauti na biashara nyingine, yani kuna assets na liabilities. Kwenye asset ukizimention za club kuna magari, nyumba, sio viwanja, sijui mashamba, wachezaji nao wapo kwenye mali. Upo. Kwa hiyo klabu ikiuza mali ile, mchezaji yeye aweze kawa mali naye apate hata shilingi.
Yeye atakachoenda kupata ni mshahara wake.
Personal terms hizo sasa, hiyo atajijua yeye sasa.
Signing fee labda.
Klabu hapo, klabu ishali hiyo sasa ndo tunazungumzia sasa za kwenda kwenye klabu. Lakini kama ikiwa kwa mchezaji mwenyewe, hiyo haihusiani na klabu. Sasa ukisikia mchezaji ni free agent kama Mkude, maana yake hapa kuna raha kwake Mkude na Yanga, kwa maana gharama za kuilipa timu yoyote inayomiliki, hapa tunazungumzia Simba, hakuna, ni sifuri, kwa sababu wale wamemalizana, sio mchezaji wao, maliza mkataba. Kwa hiyo wanabaki tu kuzungumza na Mkude kulipa hizo pesa. Kwa hiyo hapa kwenye eneo hili kuna tiki, ila kuna kitu kingine kinaitwa potential and age. Huyu mtu ana kitu cha kufika mbali, yani bado inamruhusu kwamba kuna maarifa mapya atachukua, lakini pia na umri wake anauzika. Resell hapa tiki ndogo. Tiki ndogo kwa sababu gani? Moja, umri wa Mkude nimekwambia ulio rasmi miaka 30. Sasa miaka 30 ukimtumia hata miaka miwili, miaka 32, kumuuza afu upate hela ya maana, pana shida kidogo. Kwa sababu nilizozieleza, tusiwalie muda, tusiwalie bando watazamaji wako. Hiyo ya umri. Lakini kuongeza maarifa mapya inawezekana, japo si sana. Mchezaji wa kama Clement Mzize, uwezekano wa kumeza maarifa mapya kutoka kwa mwalimu mpya Gamondi ni mkubwa zaidi kuliko mchezaji ambaye ana umri mkubwa kuliko Clement Mzize. Sasa Mkude ana miaka 30. Kuna vitu kavizoea kuvifanya tangu wakati anafundishwa na kocha Matola, yani kule under 20. Leo hii Gamondi aje amwambie hicho usifanye, fanya hiki, inabidi atumie msuli Gamondi na Mkude mwenyewe ili kuadopt. Sasa kwa hiyo kwenye potential and age hapa kidogo tiki yake kidogo ya kuyumba yumba kidogo pana shida.
Kichwa kifunguke.
Kuna kitu kingine kinaitwa
Hatuimalizi, tunachora kidogo.
kuna kitu kinaitwa contractual situation. Hali yake ya kimkataba ikoje? Hapa bonge la tiki, hana tatizo lolote la mkataba Mkude. Sawa. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni juu ya Mkude kutimiza wajibu wake, ajirejeshe kwenye makali yake yale ili ainufaishe Yanga na kuwaumbua wao wanaongea hasi kuhusu yeye. Uwezo huo anao na Yanga kuamini, kwa sababu hivi karibuni katika sajili zao kuanzia benchi la ufundi na wachezaji, usajili unajua ni 50-50, unaweza ukafanikiwa, unaweza uka miss. Yanga yapo ambayo wamefanikiwa wanajivunia ya style ya Mkude. Mfano Mudathir basi walimsajili kutoka wapi?
Azam FC.
Sio Azam. Bure.
Alikuwa free, yes.
Sio Azam sasa.
Alikuwa tayari ashamaliza.
Miezi 6 yupo tu home.
Yeah, miezi 6 amekaa na timu. Sahihi.
Alivyosajili yakasemwa mengi. Maki alikuwa achezi.
Sahihi.
Kilichotokea yeye tu na Mayele kwenye kombe la shirikisho waliocheza mechi zote.
Wamecheza mechi zote. Sahihi.
Kacheza dakika 767, kafunga goli, ka assist, kafanya pre assist 3, kapiga mashuti 8, 4 on target. Umeshaona? Haya. Kuna mtu anaitwa Nasreddine Nabi. Wakati wanamchukua katoka kutimuliwa El Merreikh. Yanga kwa sababu ana jicho la kujua huyu ana kitu, huyu atafika mbali huyu. Wakamchukua Nabi. Hakuwa gumzo. Kafika Yanga, kawapa ubingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, kawapa ligi nani kombe la shirikisho la Azam mara mbili mfululizo, ubingwa unbeaten, lakini pia kawafikisha fainali Kombe la shirikisho barani Afrika, historia kwa Yanga yenyewe, historia kwa nchi. Hakuna timu hapo kabla tangu michuano ile ianzishwe mwaka 2004 ilifika fainali ya kombe la shirikisho, sio? Lakini kwa wamechukua ubingwa kwa performance haijawahi kutokea tangu ligi kuu ianzishwe kutoka kuitwa ligi kuu, kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza. Wamepata point 78 katika 90, hiyo ni performance ya asilimia 86.666, around asilimia 87 nabi. Lakini zipo ambazo zimekula kwao. Mfano ni nani unajua? EPL Boy, Big Riman.
Gael Bigirimana.
Yes.
Ile ilikula ile.
Yes, lakini vile walivyofaidika Mayele. Mayele watu wanamzungumza tu sasa hivi. Yanga wakati wanamsajili hajawa na kiwango hiki. Alitua Yanga akiwa ni backup. Mshambuliaji walitegemea awe Heritier Makambo, kwa tumesahau. Lakini Yanga wakagambo kama kawaida, wameona ana kitu wamemleta. Leo hii tunazungumza hapa, ukitaja Mayele unatakiwa kauli iweke sawa, kwa sababu ndiye mfungaji bora kombe la shirikisho. Yanga amefunga mabao mangapi? 17. Katika mabao 17 huyu mwamba kafunga goli 7, katoa assist 3. Mabao 10 kati ya 17. Ni performance ya zaidi ya asilimia 50 ya kiwango cha mabao kwenye kombe la shirikisho. Kaipeleka finali. Ligi Kuu Tanzania Bara ndiye mfungaji bora, ana mabao 17. Yeye pamoja na Saido Ntibazonkiza ndiye mchezaji bora wa ligi kuu. Leo hii inatajwa tajwa. Watu wanakuja na mahela mengi, matimu makubwa makubwa yanayozungumza 9 figures, yani billions of money kuishawishi Yanga, inatajwa tajwa, sio rasmi.
Inatajwa tajwa.
Mimi na wewe hatuna mamlaka kuzungumza vitu ambavyo inatajwa tajwa.
Inatajwa tajwa. Sawa.
Ni kwa sababu Yanga walimuona ana kitu, atafika mbali wakamchukua.
Sawa.
Kwa Mkude pengine wamechunguliwa, wameona ana kitu, pengine watafika wote mbali. Ndio hivyo naweza kusema.
Sawa.
Yeah.
Nimependa sana hiyo inatajwa tajwa.
Yeah.
Sawa. Mbwaduke, sina la ziada. Mimi nikushukuru sana. Tumepata nondo. Nafikiri hapa tutakuwa tumefunga sasa mjadala kuhusu Jonas Mkude. Tunachobaki sasa hivi ni kumsubiria Gamondi amuingize kwenye kikosi, tuone atakavyotumika.
Fiti kwenye mfumo ni sahihi kabisa.
Nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Karibu sana tena Mpenja TV.
Asante sana.
Nimezungumza na Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data, tangu tumeanza pa kufika ukomo. Nafikiri na wewe pia mwanamichezo ulipo popote, utakuwa sasa umepata na ufahamu mkubwa sana kuhusu namna ambavyo Jonas atakwenda kutumika kwenye kikosi cha Young Africans. Ana kazi kubwa sana ya kumuonyesha Mwalimu Miguel Gamondi kwa wale nyota ambao anakwenda kuwakuta kile ambacho alikifanya kwa msimu uliokwisha. Umemsikia hapa Mbwaduke akitupitisha kwa uzuri kweli kweli. Sina la ziada, nikushukuru sana. Naitwa Diego, picha na kupa Albert Mringo. Kwa heri. Taarifa nzuri kuhusu Ujiji Broadcasting Academy UBA, chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Fika pale chuoni kwa ajili ya kupata fomu. Fomu ziko kwenye jengo la shirika la nyumba la taifa NHC. Fika pale utaenjoy na kuwa mwandishi bora kama ambavyo sisi unatuona vijana wa Mpenja TV tunafanya kazi kwa ubora na weledi wa kimataifa. Tasnia Mbwaduke pia hapa ni mwandishi wa habari mkubwa sana Tanzania, na elimu yake ni kubwa, unafahamu. Ukitaka kuwa kama yeye, fika pale UBA kwa ajili ya kupata elimu ya uandishi wa habari. Asante sana, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!